Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo tuna biriani nyingine tofauti ambayo inaitwa hariyali biriani, ni biriani ya kijani. Tutaanza kwa kutengeneza viungo vyetu. Nimetumia tangawizi mbichi na vitunguu thom kiasi chembe 8 mpaka 10 na pilipili za kijani 2, lakini unaweza kuzidisha kama utapenda iwashe zaidi. Na kwa vile tunafanya biriani la kijani, tutatumia na majani ya nanaa kiasi kikombe kimoja na majani ya giligilani, yani dania au kotmiri ni kitu kimoja, pia kiasi kikombe kimoja. Na pia ilikuwa niweke na mboga ya mchicha, lakini nilisahau. Unaweza kuweka mboga ya mchicha kidogo ili kuzidisha hiyo rangi. Alafu takamulia limau au ndimu kiasi kijiko kimoja kikubwa, yani kijiko cha kulia. Na nimeweka bizari ya manjano kijiko kimoja kikubwa cha kulia na bizari za biriani kijiko kimoja kikubwa cha kulia. Nimetumia bizari za Aroma of Zanzibar, lakini unaweza kutumia bizari yoyote ya biriani utakayopenda au garam masala. Na nimetumia maziwa ya mtindi mzito kama mnavyoona kiasi kikombe kimoja, yani mililita 250. Utasaga vizuri mpaka mchanganyiko wako uwe mzito namna hii. Alafu nimeweka kwenye kuku. Nimetumia kuku kiasi kilo 1.5 bila kutumia kidari, lakini unaweza kutumia kuku mzima au kiungo chochote utakachopenda mwenyewe. Kwa hiyo utachanganya huu mchanganyiko kwenye kuku, alafu utaweka kiasi masaa 2 au 3. Mimi nimeweka saa 1.5 tu. Wakati kuku anarowekeka, nimeanza kukaanga vitunguu. Nimetumia vitunguu vitatu kiasi grams 300. Nilikuwa nataka kikombe kimoja tu cha vitunguu vilokaangwa. Takaanga moto mdogo mdogo mpaka vipate rangi nzuri bila kuungua. Wakati vitunguu vinakaangika, nimeanza kuosha mchele, na nilikosea hisabu nikafanya mchele kilo 1, lakini sikuutumia wote. Kwa hiyo utaukosha kiasi mara 2 mara 3 mpaka maji yako yawe masafi, alafu utaroweka kiasi dakika 30 kabla hujaanza kupika. Na huku na kwenye sufuria langu nachemsha mayai, na huku kuna maji na upande mwingine kuna kuku tunampika. Kwenye maji hayo ambayo tutakayopikia wali nimeweka bizari zangu nzima nzima, nitakuandikieni kwenye description box, na nimeweka majani ya nanaa na majani ya kotmiri. Hapo karibu tuunguze vitunguu, kwa hivyo ni wakati wa kuviondoa. Nataka viwe golden brown. Sasa hivi tuko tayari kupika masala ya biriani. Nimetumia samli kiasi kijiko kimoja kikubwa na mafuta yale niliyokaangia vitunguu kiasi vijiko 2 vikubwa mpaka 3. Kwenye mafuta hayo makali nimeweka bizari nzima, yani bizari ya giligili, sio bizari ya giligilani, ni bizari nzima, yani bizari ya pilau. Ilipokuwa ishaanza kukaangika vizuri, ndo nikaeka viungo vingine kiasi mdalasini, hiliki, pilipili manga, karafuu na majani ya bay leaf na star anise. Kisha kukaanga hapo kidogo, nimeweka na kitunguu thom na tangawizi mbichi iliyosagwa kiasi kijiko kimoja kikubwa, na nimeongeza masala ya biriani. Kwa hivyo kama utatumia masala iliyokuwa kali sana, huna haja ya kuongeza. Takaanga kidogo hapo, alafu utaweka kuku wetu ambaye amerowekeka vizuri kwa wakati huu, na utampika kwenye moto mkali hapo kiasi dakika 5 hivi, na usisahau kuweka chumvi ya kiasi itakayokutosha wewe. Alafu na vitunguu. Na vitunguu nimevigawanya mafungu matatu. Fungu la kwanza litakwenda hapo. Utachanganya vizuri, punguza moto, alafu taacha kuku ajipike kiasi dakika 15 mpaka 20, lakini tutapika kuku kiasi 70% tu. Hapo maji yashakuwa tayari, tutaanza kupika mchele wetu. Na pia tutapika mchele kiasi 70% kama tunavyopika biriani nyingine, yani hupiki mpaka ukaiva wote. Sasa hivi uko tayari, kwa hivyo nitauchuja maji. Na nimetumia mchele wa basmati. Tusha kuchuja maji, sasa hivi taangalia kuku yuko tayari, na nimetoa rojo kidogo hapo ambalo talitumia baadaye. Sio nyingi, kiasi vijiko 4 hivi vikubwa vya kulia. Hakikisha unaweka sinia chini kama huna sufuria nzito ili masala zako zisigande chini. Kwa hivyo sasa hivi tutaanza kupangia biriani yetu, na unaweza kuweka mara mbili au mara tatu. Mimi siku hiyo nilipika biriani nyingi, kwa hivyo nikafanya mara mbili. Kisha kuweka wali wetu vizuri hapo, nimemwagilia ile rojo nilopunguza pale pembeni. Halafu niliroweka zafarani kwenye maziwa, taeka na hayo kidogo, halafu taeka na vitunguu kidogo, halafu tutaongeza wali wetu hapo juu. Na biriani hili zuri sana, lina ladha tofauti kabisa kwa sababu ya yale majani ya nanaa na majani ya kotmiri. Alafu tutamalizia ile rojo letu na maziwa ya zafarani, tutaweka na samli kidogo, alafu na vitunguu kidogo, tutamaliza. Lakini tunalo fungu letu jingine ambalo tutamalizia mwisho. Tafunika vizuri, hakikisha mvuke hautoki. Utapika kwenye moto mdogo mdogo kiasi dakika 20 mpaka 30. Baada ya muda huo, biriani yetu iko tayari kama mnavyoona, moshi mzuri na ina harufu nzuri sana sana. Okay? Na ni biriani tofauti kabisa. Utachanganya vizuri kabla hujapakua. Alafu kama mnavyoona hapo, mchele wetu mzuri umenyooka na biriani limependeza. Na asanteni sana kwa kuwa nami. Wakati mko hapa, msisahau kupita description box ambapo mtakuta viungo vote na vipimo vote. Nitaviandika hapo chini ili na nyinyi muweze kujaribu hili biriani, na pia mtakuta na video link ya jinsi ninavyotengeneza masala ya biriani ya Aroma of Zanzibar kama utapenda kuangalia. Kwa hivyo tukisha kupakua hapo, tutamaliza na vitunguu, tutapambia yani vitunguu vyetu vya mwisho, alafu na majani ya nanaa na giligilani na pia mayai ya kuchemsha. Asanteni sana na watakia weekend njema kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar. Asanteni, karibuni tena.